Mtazamaji wa Feti Media pamoja na Eko TV, ni matumaini yangu umzima wa afya kabisa. Leo tupo na mganga ambaye aliweza kumtibu kijana Shafii ambaye alipotezwa na sehemu za siri. Kwa hiyo tukaona sio mbaya tuzungumze naye kwa mambo ambayo yanaendelea. Vipi kaka?
Alhamdulillah, vipi nyie?
Hapo labda kwa mtazamaji hapo wa Feti Media pamoja na Eko TV anataka akufahamu, anakufahamu kama nani?
Mimi naitwa Abdul Darwesh. Abdul Darwesh bin Karim. Natokea Morogoro, Dar es
Okay, sasa sisi kama wana Feti Media pamoja na Eko TV tukaona sio mbaya tupige story nawe kidogo ili tufahamu ni mambo gani ambayo unapitia ukiachana na la kijana hapa Shafii.
Salaam. Mambo nayopitia ni mengi sana kwa sababu kazi ni nyingi ambazo nazifanya za hatari kushinda hata kazi ya huyu kijana nilomfanyia Shafii. Kazi nyingi sana nafanya, mambo mengi sana nafanya. Watu wamekuwa misukure naenda nawatoa, watu albino sio wameibiwa natoa. Watu wanafanywa makafara mababarani naenda natoa majini. Yaani kazi nyingi ambazo nafanya nyingi sana, kazi nyingi ukinifuatilia. Lakini nimekuwa sio mtu wa mitandao. Ila kwa watu ambao wananifahamu nafanya vitu vikubwa sana sha.
Kwa siku ya kwanza nakutana na kijana nilikuwa siamini, lakini akaenda kunionesha ni kweli sehemu hamna. Uliwezaje kufanya hiki?
Ni utaalamu wa kisiri ambao unafanyika. Utaalamu wa kisiri sana.
Ambao mtu mwingine hapaswi kufahamu.
Mtu mwingine hapaswi kufahamu. Sasa nikasema siri yangu mimi nikakufanyia ila kwa tofauti.
Kweli kabisa.
Ila kama unataka kazi nimfanyie mtu wako na kufanyia.
Okay, ukiachana na hilo ni jambo gani lingine ambalo, mambo gani mengine ambayo ushai yakuta kuna watu wamefanyiwa sehemu nyingine afu nayo kaja ukategua ukaweza?
Kama kuna mtu alikuwa amekwenda sehemu kuiba pesa, ile sehemu ilikuwa imetegwa mtego mbaya sana. Aidha mawili, mtu yule ambaye alokutwa pale afe ama anase pale mpaka yule mwenyewe pesa zake haje. Nikakutana na changamoto kubwa sana kwa yule mtu. Kwa hiyo ikawa haina budi, inabidi nimsaidie, nimtoe katika ule mtego ambao alotegwa. Na kazi ya pili ambao ni si mbili tu, zipo nyingi ambazo nimezifanya. Kama kuna wachawi wamenasa sehemu, itabidi tuwaopoe. Maana wenyewe kwa wenyewe wanashindwa kusaidiana. Kwa hiyo itabidi nitoke niende nikawatoe wale. Kwa hiyo inakuwa ni kazi nyingi sana. Watu wametaka magnet feeling, yani wanafanya kazi nyingi sana.
Umeongelea swala la chai kwamba wenyewe kwa wenyewe wanashindwa kusaidiana. Nafahamu wewe kama mtaalamu unaweza kuwa unajua ni kwa nini hicho kitu.
Kutokana na uwezo au nguvu ya mtu alokujalia Mungu. Kwa hiyo inaonekana kutokana na uwezo ambao mtu alojaliwa na Mwenyezi Mungu, inapokuwa kuna mtihani kiupande wa wenzetu, itabidi uwasaidie tu, hakuna jinsi. Kwa hiyo tunafanya msaada kuwasaidia binadamu wengi ambao wenye matatizo. Manake si maradhi hayo tu, hata mapenzi. Kuna watu wengine wanateseka na mapenzi, mpenzi wake kaondoka, huyu kafanya hichi, kafanya hichi. Inazima umsaidie.
Kwa ina maana una uwezo wa kumrudisha mpenzi ambaye ameondoka akaja kwa mpenzi wake.
Anarudi vizuri tu ndani ya masaa 24 inshallah. Yanaweza asifike hata masaa yenyewe mtu akarudi.
Hili jambo inawezekanaje hili jambo? Vijana wengi wanahangaika sana.
Kitaalam, kiufundi. Wengi wanasema dawa mapenzi, lakini dawa mapenzi ipo. Na si mapenzi tu. Mtu kaibiwa pesa, anataka kumjua mwizi wake, pesa zake zinataka kurudi, zinarudi. Sio pesa tu, vitu vyovyote ambavyo vilipotea.
Mimi sina la kuongea sana, pengine labda una jambo lolote lile la kumalizia.
Jambo la kumalizia kiupande wangu, hapana, ila alikuwa ushauri wa watu ili tufanye kazi au kufanya kazi na watu inabidi tutumie akili ya ziada kufanya majambo, sababu watu wengi wanasumbuliwa na matatizo. Watu wengi wanasumbuliwa na maradhi, kuna magonjwa mengi ya moyo, mavisukari, manini. Vyote hivyo dawa zipo, tunatibu vizuri, wala hakuna tabu yoyote.
Kwa maana hata mtu mwenye kisukari unamtibu.
Hata watu wenzetu wale wenye matatizo ya maradhi ya HIV, masuala ya CD4 pia ni vizuri.
Hapo kwenye HIV hapo sasa, hapo ina maana unakuwa unaongeza CD4 au ndo unatibu kabisa?
Natibiwa kabisa, lakini kwa siri na imani pia we nayo.
Inatoka kabisa. Ndo kwanza nasikia leo.
Ipo dawa. Wewe kama una mgonjwa wako mlete inshallah.
Okay. Mtazamaji wa Feti Media na pamoja na Eko TV na imani umesikia kutoka kwa mtaalamu hapa. Kuna mambo ambayo yanatibiwa ila kisirisiri tu. Pengine labda mimi nikushukuru sana kwa time yako, labda kama una jambo lolote lile.
Jambo lolote ndo kama nilivyokuambia hapo awali kwamba ni vitu vingi sana nafanya.
Umeelewa? Ni vitu vingi, lakini mimi si mtu wa mitandao, narudia tena. Na hapa yenyewe nimekuheshimu tu kwa sababu umekuja siku ile, umekuja na yule kijana kwa sababu ya kumfanyia lile jambo, basi inshallah kaona ubinadamu. Maana kuna watu wengine wengi sana wanahitaji huduma, wengi wanahitaji tiba, wengi wanafanyiwa vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo inapopatikana nafasi kama hii ya kufanya jambo, basi linafanyika inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo biiznillah, kwa uwezo wake Allah, majambo mengi yanafanyika.
Ni kwa nini unasema upendi mitandao?
Kwa sababu watu wengi wanaaminika kwa kiwa mtandaoni ni matapeli, hawafanyi kazi vile inavyotakiwa, mtu tu anajitangaza, lakini ndio maana tunajiepusha sana na masuala ya mitandao katika ufanyaji wetu wa kazi. Na kimila pia ukiasili pia kazi zetu hazihitaji mambo ya mitandao. Mtu kaja mtibie, fanyie tiba. Ndio maana hata hapo awali enzi za mitume kulikuwa kuna watu wanafanywa tiba lakini kisiri. Sio dhahiri kama hivi watu wanaonekana hivi mtandaoni, ilikuwa inafanyika tiba kisiri. Na ndo hata hivyo watu pia wanaamini kwa tiba ya kweli si ya mitandao, lakini hapana, tiba zinafanyika kokote, tiba inafanyika hata ukiwa wapi, tiba inafanyika inshallah.
Sawa kaka, mimi nikushukuru kwa time yako. Na imani siku nyingine tena tukija usisite kutupokea.
Karibuni sana, nipo hapa ndo ofisini kwangu, hakuna tabu.
Asante.
Karibuni sana.
Basi sawa.
Inshallah.
Mtazamaji wa Fetty Media pamoja na Eko TV, mimi sina la ziada. Niwakumbushe tu kusubscribe hapo chini, utabonyeza maandishi mekundu, utakuwa umetisha kinoma noma.